MB-TIBA Ministry, maisha na afya.
Leo nataka nizungumzie habari ya kinywaji kinachokusaidia wewe kujikinga na mawe yanayopatikana kwenye figo. Kwa lugha ya kimombo tunaita kidney stones. Kinywaji hiki unapaswa ukipendelee sana kuwa unakitumia ili kujikinga na hiyo hali, usije ukawa mhanga wa hiyo hali. Na ni rahisi sana kujitengenezea hiki kinywaji kwa sababu hakina gharama kubwa sana zaidi ya wewe kuwa na blender na kuyapata matunda yako matatu tu. Nitazungumzia hatua tatu, lakini kabla sijazungumzia hizo hatua, hakikisha uwe na blender kama chombo cha kutengenezea juice na uwe na matunda haya matatu ambayo ni rahisi kabisa na yanapatikana sehemu nyingi za Tanzania na maeneo mengine kiujumla. Tunda la kwanza, uwe na tunda la chungwa, machungwa kama machungwa unayofahamu wewe. Na kama hujawahi kuona machungwa ama kuyajui, unaweza ukauliza machungwa ni yapi, yanaonekana vipi? Lakini kiambato cha pili ama tunda la pili, uwe na limao. Limao uwe nayo pia, tunda fresh kabisa limao. Na tunda la tatu uwe na tikiti maji. Tikiti maji ama kuna tikiti masali, ila yote ni tikiti. Ukiwa na haya matunda matatu, ni rahisi sasa kuandaa kinywaji chako murwa ambacho kiwe ni sehemu yako ya maisha. Unapokitumia kinasaidia sana kuepusha ama kumfanya mtu awe huru asiathiriwe na kidney stones. Hatua ya kwanza, unamenya machungwa na matikiti kama unavyomenya tu kila siku kwa ajili ya kula, ili unapotengeneza muunganiko manake unakuwa na nguvu kubwa sana huu muunganiko, tofauti na mtu ambaye anakula moja hapo ya tunda moja tu. Ili unapotengeneza kwenye muunganiko manake unakuwa unaipa nguvu kubwa sana hii juice. Sasa unapomenya ndo hatua ya kwanza, machungwa na matikiti na limao unazimenya kwa mara moja, unazisafisha, unazimenya. Hatua ya pili sasa, kwa sababu umeshamenya na ukakatakata, unazichakata kwenye viambato kinachosaidia kutengeneza juice ama kizindua juice ama kizindua cha juice ama juice extractor, unakuwa unazitengenezea kwa staili hiyo. Na baada ya hapo sasa, hatua ya tatu na ya mwisho ni rahisi sana, rahisi, hamna gharama yoyote. Hatua ya tatu na ya mwisho ni kwamba una tayari juisi yako inakuwa iko tayari, unakuwa unakunywa bilauri moja ama mbili kwa majuma kadhaa mfululizo, unaendelea kunywa, unakuwa unakunywa. Kama utakuwa tayari na kidney stones, uwe unatumia hivyo, unatumia hivyo. Ukitaka kujikinga, basi iwe sehemu yako ya maisha, unakuwa unatumia kwa staili hiyo. Ni rahisi sana, hakuna ugumu wowote ambao utakupa wewe shida. Matunda hayo uwe na juice extractor, umemaliza kazi. Na kama haujapata, aidha ni shida kuipata hii mashine ya kutengeneza juice, basi upendelee kuyatumia sana haya matunda, ila ni nzuri sana ikiwa kwenye mfumo wa juice. Sasa faida yake ni kwamba inakusaidia kwa mtu ambaye tayari ana mawe kwenye figo, inamsaidia kuyeyusha yale mawe kwenye figo. Na sio hivyo tu, inasaidia kusafisha damu, damu inakuwa iko vizuri sana. Na kingine, inasaidia kuongeza uzalishaji wa misuli, unasaidia pia utendaji kazi wa figo, na huwa inaongeza ile nini, inasaidia kuondoa taka mwili ama toxins ndani ya mwili unapoitumia. Kwa hiyo pendelea kutumia hiki kinywaji ama ya matunda, ila ushauri wangu ni kwamba yanapokuwa kwenye mfumo wa kimiminika, kwa mfano wa juice, inakuwa na nguvu kubwa sana. Tumia hiki kinywaji, kitakusaidia wewe.
MB-TIBA Ministry, maisha na afya.